Uliwatumia nikurudishie. Na nyinyi mnaitisha pesa na mtu hamjui.
Okay.
Hamjai kutana.
Lakini umezaa na yeye jamani.
Sasa kilioko kijana yangu, mimi niongee na kijana yangu huyu ambaye kama ni bwana yako nimuonye mukani kora nje, don't ukae ukijua ako na watu wao.
Lia ukiona upasuke ukilia.
Hata ngawaje ulimpatia hizo pesa, akutupa pesa chini, alienda akafanyia maendeleo, na hiyo maendeleo ni yenu. Ebinto ebi bionsi pi na ebiaino bire, monto taiyo ogochi kobira nonya na ekemo.
Alright, so guys, we've been waiting for Madam Eve. Amefika hapa. So tuko kwenye meza ya Mzee Oyasi, Eve na Mr. Ongiri. Unajua ni fresh kabisa vile ambavyo mzazi wa Eve amesema kwamba amuite hapa atupe mawazo yake tujue inakuwaje. Eve, mambo vipi?
Salama la.
Unajua huyu mwenye amekaa hapa, huyu ni nani?
Huyu ni babangu mzazi aliyenizaa.
Ni babako mzazi. Alright, unamheshimu?
Kabisa.
Na yule mwingine kwenye sehemu nyingine ni nani?
Mr. Ongiri.
Mr. Ongiri ni nani kwako?
Ex-husband.
Hey, jamani. Unamuita ex-husband. Kwa nini unamuita hivyo lakini?
Anajua kenye alifanya ndio kwa maana namuita hivyo.
Alright, sitaki kusema mambo mengi ila mimi najua wewe ndo mwenye makosa lakini sitaki niwe mhukumu hapa. Mr. Oyasi, Bwana Oyasi.
Yes.
Mtoto wako ndo huyo hapa.
Kitu egento ndanyare gotebia baba omwana one, koranche obogima bwa bono bwakong'ire, otare gwancha moigwane na omogaka oyo ekiagera ekero mwariganeti narenge amo nainwe, sikuwa na nyinyi, mulitafutana mkaelewana, akaenda ng'ambo, Kenya alikupatia, why can't you appreciate? Useme ndio nilipatiwa.
Exactly.
Ndio alinipea.
Yes.
Kumrudishia ndamrudishia, lakini ako na upuzi sana, anakuja na kiburi kabisa. Ndio kwa maana sitaki kumpea saa hizo vitu.
Mimi kama mzazi nimekuuliza, mimi ni babako, umekubali kurudiana na Mr. Ongiri ikiwa mimi niko hapa mbele yako?
Mm.
Mali yako yote ni yale aliyokutumia kutoka ng'ambo noyabwate?
Ninyabwate.
Onye koyabwate koranche motare gwancha moikaranse amo mwagache omochie oino.
Ee.
Nagosabire ase erieta ria Yeso, rero iga agontagete omogaka oo mokwanani komo, ekero mwakwananiri komo, naende tinyigwa mang'ana ande.
Ntokwanani ase ki? Ntoraigwana bado.
Ntebi bono, rero inche buna omoibori, ntagete ontebie amagoso aro ororo, motaraigwanana.
Amagoso ni
Ongea Kiswahili tafadhali. Kuna watu ambao hawaelewi kabisa hiyo lugha.
Makosa ni hii. Huyu Mr. Ongiri akiwa huko ng'ambo alikuwa ananitumia pesa. Sasa mi hakuwa ameniambia ati ananitumia pesa ninunue shamba. Ni mimi mafikira yangu ndo nilitumia nikaanza kununua hizo shamba. Na hata nyumba anasema nyumba yenyewe hata hajaiona yenye anasema ati ameiona.
Anaiona, anaijua.
Unaijua?
Ehe, pia mimi naijua.
Kama Oh, ni sawa kama mnaijua. Kama mnaijua bado ni yangu, sio ya mtu. Ni yangu na ni yangu na mtoto wangu. Akiwa huko ng'ambo, obvious najua alikuwa na bibi. Pia hata mimi najua hata mimi nilikuwa na mpango wa kando. Sasa kitu nakwambia dad, huyu mwanaume najua nikimrudishia hiyo mali yote, hakuna venye tutawahi sikilizana na yeye. Ndio kwa maana sitaki kumrudishia hizo vitu zote.
Mimi nikiwepo kama mzazi, tufanye agreement, sio maneno ya kotini na nini na nini, na sabira sokwabira kwao, because alienda kutafuta akakutumia.
Naomba bro nisaidie kufunga hiyo dirisha.
Wakati alipokutumia ulinunua shamba na ukanunua mali na ukanunua chochote.
Ulijua wewe na mzee wako mko pamoja na mtoto wenu.
Pamoja.
Kwa hivyo leo ninataka kuwaunganisha pamoja. Nimeomba kwa hisani yako uniheshimu kama mtoto wangu. Kama chochote naweza tendeka, tufanye agreement me and you with your husband. Can you agree?
No.
Sasa unataka tufanye aje?
Ye mwenyewe ajieleze kwanza.
Atakuelezea na ameomba msamaha.
Aja.
Utakubali?
Msamaha, mtu anaweza omba msamaha na kwa matendo. Anaweza omba msamaha lakini kwa matendo anaweza tenda vitu zingine.
Sasa hapa
Busema
Eve, we ni bibi yangu. Nakupenda sana. We mwenyewe unajua mi nakupenda sana. Mahali tumetoka, tumetoka mbali. So ukianza kusema ati ukinipa mali mimi mwenyewe ati nitakuruka, hapana. Mi nakupenda sana. Mi sitakuruka.
wanaume tunawajua. Kuongea utaongea.
Okay, Eve, wakati umekuwa ukiwa mdogo hivi nilikuwa nakujua. Tulijuana na wewe kitambo sana ukiwa form 2. So ukianza kusema saizi ati mi nitakuruka, sitakuruka. Mi nakupenda sana. So hata nilikuahidi mi mwenyewe nataka tumalize hii ndio uone mimi sina shida. Na kuanga na roho safi, mi mwenyewe nitakupeleka, tutanunua gari ingine, nitakununulia gari mzuri kuliko lile lenye uko nayo.
Nimekwambia nataka hizo vitu unasema.
Mi mwenyewe Sasa mbona unasema ati ukinipa mali yangu mimi nitakuruka?
Mimi sijakuomba kitu yoyote.
Kwa nini?
Najua lazima wanaume mnakuanga vichwa ngumu siku hizi. Mwanaume sio mwanamke mmoja. Unataka kusema mimi peke yangu ndo bibi yako?
Wacha nikwambie, we ni bibi yangu.
Unataka kusema mimi peke yangu ndo bibi yako?
We ndio unajua, mi sijui mtu mwingine. Mimi
Unataka kusema mimi ndo bibi yako peke yake?
si we ndio bibi yangu. Tumezaa na we mtoto. Angalia vile nimeteseka tangu nikuje.
Wewe teseka juu hiyo ni shida yako, mimi sitaki kujua.
Mtoto sijaiona mtoto mahali yako.
Naomba kuwauliza. Kijana yangu, huyu ni mke wako. Wakati mlitongozana hatukuweko. Leo hii mmeniweka kwa kiti tuongee maneno yenu. Lakini ujue hivi, ikiwa mtoto wangu atakubali ndio, ukae ukijua ni bibi yako. Hii maneno ya mpango wa kando uachane. Sisi wanaume, hata kama ni mimi nilikuwa na mpango wa kando, lakini niliacha.
Sasa baba ukisema hivyo, mimi mwenyewe pale ng'ambo mahali nilikuwa na.
Umekubali kuacha.
Okay, sawa, nimekubali.
Wewe mwenyewe unaita babangu, wewe mwenyewe unaita babangu baba yako. Umemlipa mali yoyote? Umemlipa nini?
Okay, Eve, wakati nilikuwa Canada, si tuliongea na wewe nikifika Kenya, tukimalizana na mambo na nyumba tukiweka viti.
Kuna kitu umenilipia? Ungekuja straight hadi kwa wazazi uwape mali yao. Juu unaniita mimi bibi yako, mi sio bibi yako, sawa? Hakuna kenye unaniambia.
Lakini mbona ulichukua ID yako kwa jina lake? Eve Kemuma Ongiri.
Hiyo ni time tulikuwa pamoja, singejua kama hii maneno ingefanyika.
Okay.
Sasa mtoto wangu,
Juu alienda Canada ukajiona umefika darasa, hata wazazi wangu huku unawajua, si ndio? Sema kweli kama umewahi kutana na wazazi wangu, umewahi kutana na huyu babangu, umewahi kutana na yeye?
Okay, ndio baba mwenyewe huwa tunaongeanga na simu kwa simu ya mama.
Mnaongea na yeye, lakini mumewahi kutana kimwili, mumewahi kutana?
Sasa nikuulize Eve, wewe ni bibi yangu, nikuulize, unataka nipige magoti chini nikwambie mimi sina maneno mingi? Mimi nawapenda.
Sitaki unipigie magoti juu mimi sio Mungu, sawa?
Ngoja kwanza niulize swali moja. Mr. Oyasi, babako mzazi, amesema kwamba walikuwa wanaonana na bwanako.
yes.
Mlikuwa mnaonana kwa njia gani? Ama wewe ukikutana ambaye anasema samahani.
Njia ni kwa. Okay, hatujai.
Hiyo kukutana ni kukutana kupi labda mlikuwa mnafanya hivi?
Okay, kwa simu video call, vitu kaa hizo. Tulikuwa tunaongea vizuri. Baba,
Kutoka mwanzo tangu mwanze kuchumbiana kabisa kabisa, hamna siku ambayo mliwahi patana.
kusema ukweli, leo ndio nimepata mzazi, nimemwona.
We, hii basi ni ngumu hii.
Na ndio ni ngumu, lakini
Sasa
Ndio unamuita babako na
baba mwenyewe ananipenda.
ngoja nikwambie,
mwenyewe hata mwenyewe hakujui. Sasa hii dad, sasa hii ndio umemjua? Ulikuwa unamjua?
ngoja niwaambie, leo hii tuko koti ya baba na watoto wake.
Hebu tuambie.
Koti hii mimi ndio jaji mkuu kati ya watoto wangu wawili. Yale yoyote ambaye yamefanyika nyuma, nimeomba mtoto wangu.
Usitambatamba, usitembee tembee njia moja na mbili, enda one way. Nimekuomba kwa hisani yako, nyinyi ni watoto wangu wote. Kuanzia leo hii nimekuomba mrudiane. Mkiwa mnarudiana, mimi kati ya mali tunaweza kuongea na yeye leo hii ukiwa hapa.
Muongee na yeye kwanza. Juu wanaume wa siku hizi sio wanaume.
Kwa hivyo anilipe leo hii.
Akulipe leo tukiwa hapa wote.
Oh.
Juu wanaume
Are you ready?
Okay, baba. Baba nikwambie.
Usimuite baba juu sio baba yako.
Okay, sawa. Unataka nimuite jina yake. Huyu ni baba yangu sababu
Muite jina yake. Baba yako umewahi kutana na yeye wapi unamuita baba yake?
Tafadhali nakuomba niruhusu basi nimuite hivyo.
Usiniombe juu mimi sio Mungu. Muite jina yake.
Pole pole. Pole pole. Mpe nafasi.
Dad asikuite dad, mbona anakuita dad na hamjai kutana?
Leo hii nataka nisikie bila naongea. Can you listen please?
Huyu hakuna kenye atakuambia dad.
Can you listen please?
Acha tumsikilize juu hakuna kenye atakuambia.
Wacha niwaambie.
Asanti. Oe ongea kijana yangu, ongea.
Nataka niwaambie kitu moja babangu.
Mwanangu ongea.
Wewe ni baba.
Yes.
Dad, huyu sio mtoto wako, mimi ndo mtoto wako.
Sababu sawa, ni sawa. Sijakataa ni baba yako, sikatai. Hata mimi ni babangu sababu amekuzaa, tumezaa na wewe mtoto, si ndio? Sasa nakuomba tu uniruhusu niongee na mzazi wako basi.
Juu kuzaa na mtoto unaweza, si kuna wenye wanazalisha nanga na wanaachana.
Sijakataa. Unajua nataka upeleke vile, na hata mimi mwenyewe niko na mzazi. Usifikirie ati sina mzazi.
Najua uko na wao.
Niko na wazazi.
Sijakuuliza uniambie ka uko na wazazi.
Na nakuomba mi heshima yangu yenye niko nayo ya babako, wacha tu niendelee nayo. Hata tukiachana, ndio unasema unataka tuachane. Lakini mi nakuomba tu, mi sitaki maneno mingi, mi nakupenda sana. Umesikia? Mi nakupenda ile ya ukweli. Si ati ni mambo mingi, nakupenda sana. Sasa kaa unaanza ati baba baba nini, huyu ni babangu sababu amekuzaa.
Unanipenda mimi?
Mi nakupenda kweli.
Ni sawa kama unanipenda.
Nakupenda kweli.
Sasa ndio unaongea kwa pali babangu wako. Ungekuwa mwanaume ako na akili mzuri timamu kabisa, ungeulizianga wazazi wangu wako wapi ndio ukuje uone.
Okay, umeuliza maneno ya baba Eve.
Utoto ndio ilifanyanga nikatoroka toka kwetu na umaskini. Ndio ilituma nikakuja Nairobi kukaa pale huko. Kaa sio hiyo, ni venye nakupea heshima ulinifunza. Ni venye wazazi wangu hawako wanajiweza. Sasa unajifanya hapa mzuri na hakuna kenye umesaidia wazazi wangu.
Sasa nikuulize Eve, wewe ni bibi yangu.
Hebu uliza.
Unasema hakuna kenye nimewasaidia, si ndio? Baba mwenyewe ndi huyo hapa. Nataka aseme ka sijai wasaidia mbele yako.
Hizo ni zile shilingi mbili mbili unawatumia wanunua hata sukari.
Nataka useme hapa mbele ya mzee mwenyewe asema hapa.
Hizo najua, hakuna kenye utaniambia juu hizo najua.
Lakini unajua Eve, mtu akitumia hata hela hata kama ni shilingi 10 unafaa ku appreciate.
Hakuna, nimekwambia asante ama unataka nikurudishie saa hii, nikurudishie, sema ni ngapi uliwatumia nikurudishie. Na nyinyi mnaitisha pesa na mtu hamjui.
Okay.
Hamjui kutana.
Lakini umezaa na yeye jamani. Hmm?
Sasa kilioko kijana wangu, mimi nimekuomba kwa hisani yako.
Lia ukiona upasuke utoboke.
Mtoto wangu.
Yeah.
Ninajua unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Tusije tukalete madhara. Unajua mwenye mmekaa na yeye kwa blanketi moja ni kama dada yako au ndugu yako. Leo hii nimeomba kama unaniheshimu kulingana na kitamaduni ya Wakisii, ukubali ndio niseme chenye nitaweza sema. Ukikataa sitasema, sababu wewe ni mtoto wangu. Kenye unaongea, ukiniambia baba ongea, bila umeongea nitasikia. Ninataka nikubali ndio na niongereze mtoto wangu huyu kijana wangu, kenye kitafanyika kirikende gionsi kegokorekana, please to appreciate because of Mungu. Mungu ndiye anajua. Mimi bila ninakuelezea hivi, hukuwa unajua utakaa hivyo. Mungu ndiye anakujua.
Na nimeshukuru sana kukaa na watoto wangu kwa kiti tukiongea na wao. Hakuna chochote nitakayefanya sababu ulikuwa umekubali mkazaa na yeye mtoto. Sasa ni hasira ya mtoto ambaye mlizaa na yeye, sababu hatakuwa na mama, hatakuwa na baba, atakuwa na tambatamba. Nimekuomba kwa hisani yako, mimi kati yangu mimi na wewe, niongee na kijana yangu huyu ambaye kama ni bwana yako, nimuonye mokani koranche, don't, don't, don't. Ninye ogocha koirana gochia ng'umbu aria, ebinto bionsi pi mobwate na ebiaino. Hakuna mwenye atakuja chukua hiyo vitu yenu. Mimi pengine mkitumia shilingi 500, hiyo ndio nitashukuru naye. Mjukuu ambaye muko naye, nimekuomba kwa hisani yako, aende shule, asikae kwa nyumba, akae chokora. Ninakuja kwako kijana yangu, nisikupatie msichana yangu uende kufanya mpira wa kucheza kwa kiwanja. Ukae ukijua ako na wazazi, ukae ukijua ako na watu wao. Hata ingawaje ulimpatia hizo pesa, hakutupa pesa chini, alienda akafanyia maendeleo, na hiyo maendeleo ni yenu. Ebinto ebi bionsi pi na ebiaino bire, monto taiyo ogochia kobiira nonya na ekemo.